Leo tuna mkutano wetu wa CEO Roundtable. Mnaona kwamba kuna members wetu, lakini pia kuna wadau, na leo tumebahatika tuna balozi wa Uingereza hapa ambaye ametupa hotuba yake. Kwa kijumla, alichotuambia ni kwamba duniani kote hiyo issue ya mazingira na hali ya hewa imepewa nguvu zaidi na inaongelewa sana, kwa sababu tuko kwenye hali ambayo sio nzuri. Alichosema pia ni kwamba karibuni kwenye miezi ambayo zinafuata kuna mkutano mkubwa wa dunia inaitwa COP26, ambapo wakuu wengi wa nchi, wamesema wakuu kama 100 wataungana mkono kuendesha hiyo tunasema action kwa ajili ya climate kwa kijumla. Mheshimiwa amesema kwamba wadau ambao watakutana, kutakuwa serikali, kutakuwa sekta binafsi, kutakuwa development partners kwa kijumla, na hasa wale ambao wana ujuzi katika upande wa climate, mazingira na hali ya hewa. Mheshimiwa amesema kwamba kwa yeye kama serikali ya Uingereza ana furaha kubwa sana kwamba cha kwanza hii mkutano utatendeka nchi ya Ulaya, lakini cha pili ni kwamba serikali yake inachukua hatua kubwa, samahani sana, inachukua hatua kubwa sana katika upande wa mazingira. Pia amesema wadau hao ambao watakutana tarehe 20 katika COP 26 wataongea vitu vitatu. Cha kwanza ni kwamba fedha ambazo zitahitajika kufanya mabadiliko. Maanake usipofanya mabadiliko huwezi kuyageuza. Dunia itaendelea kuathirika. Na pia kama ulivyomsikia amesema, mimi nimetembea sana Tanzania, nimeona kwamba upande nyingi ya Tanzania pia inapata shida ya mazingira siku hizi. Hali ya hewa inabadilika na tunaendelea kuathirika, tunaendelea kupata shida ambazo zinatokana na mabadiliko ya hali ya hewa. So ya kwanza anasema ni fedha ambazo wanaweza kuzikusanya na pia serikali kutoa. Cha pili amesema kwamba zile soko na nchi ambazo zimeendelea kwa kijumla, wao ndio wanafanya green gas emission kubwa, carbon emission kubwa. Wanataka kwamba tuchukue hatua kubwa, wao wapunguze. Na kama alivyosema serikali ya Ulaya pia wamecommit kwamba wataleta upungufu kubwa. Cha tatu ambayo ni muhimu kwetu pia, amesema huwezi kufanya chochote bila ushirikiano. Tunakaa kwa kipamoja tushirikiane. So waziri nani ndugu yetu amesema kwamba ushirikiano ni muhimu, ushirikiano wa serikali, sisi makampuni, wao kama development partners kwa kijumla na wananchi. Unajua sisi tunaweza kufanya mabadiliko, lakini kila mwananchi pia anatakiwa afanye mabadiliko ili mazingira yatunzwe, amesema hivi. Cha mwisho alivyosema ni kwamba yeye ana furaha sana kwamba sisi upande wa Tanzania, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inachukua hatua nzuri, na kama alivyosema kwamba yeye pia amesikiliza kwamba serikali itaendeleza jitihada zaidi. So amemshukuru sana mama wetu Samia Suluhu, Rais, waziri wetu Jafo, ambao wamesema sisi tutapambana katika upande wa hali ya hewa na mazingira, kwamba Tanzania pia ijiendeleze vizuri kuchukua hatua ambazo ni muhimu ili tuweke Tanzania katika hali nzuri. Hii ndio balozi ameongea. Sasa mimi nataka niongezee kwamba sisi kama members wa CEO Roundtable ni CEOs wa makampuni kubwa. Sasa hizi tuna members kama 160. Kazi yangu kama chairman wa CEO Roundtable ni kuwapa moyo wenzangu kwamba sisi tunajua kwamba biashara ambayo tunataka kuifanya, kazi ya biashara ni kufanya uzuri, na kufanya uzuri pia ni kuangalia mambo ya mazingira, mambo ya watu na mambo ya hali ya hewa, au sio, kwa kijumla. Sasa mimi kazi yangu ni kwamba CEO Roundtable inataka kufanya kuchampion hiyo cause, tunasema hiyo hatua kubwa Tanzania kwa kijumla, kwamba sisi wafanyabiashara Tufanye juhudi kubwa sana kipekee na kikampuni ili tuone mabadiliko. Na pia ile collaboration ambayo balozi ameongea kwamba tutaleta watu, serikali, maendeleo na kampuni kwa kipamoja. Sisi kama members wa CEO Roundtable ni lazima tuwe kwenye mstari ya mbele kama sekta binafsi ambayo sisi tunaiwakilisha. Tunajua kwamba sisi tunafanya vitu vingi ambavyo vinaathiri mazingira. Ni muhimu sana katika strategy zetu za kila siku, strategy ya kampuni, tuchukue hatua kwamba tuwe tunashirikiana na sio na serikali tu, lakini wananchi kwa kijumla. So kazi yetu ni kutoa kwanza knowledge ambayo tunasema knowledge. Cha pili ni kubadilisha strategy ili tusiathiri mazingira. Cha tatu kutoa fedha ambazo zinaweza kusaidia jamii kwa kijumla katika upande wa mazingira. Na cha mwisho ni kwamba Tanzania iwe mbele katika mstari wa mbele kuchukua hatua ambazo ni muhimu sana. Nafikiri mmetuelewa vizuri. Tunawashukuru sana kwamba mmekuja leo jioni, na sisi tunaomba nyie wenyewe pia, yani mtu binafsi kama mwenyewe, uangalie hali ya hewa na uangalie mazingira na utunze mazingira yako, utaleta maendeleo. Asante sana.
By the year 2035 and achieve net zero by 2050. That is the most ambitious target that any country on earth has set for itself. And we're very proud of that. But we also feel that it's our responsibility to set stringent targets, to lead on behalf of the developed world. We're also urging more action from the G7 group of industrialized nations and more action from the G20 group of nations, which includes big growing economies like that of China and India and also Russia. So we're doing a lot of work behind the scenes to put as much pressure as we can, and bring as much persuasion to bear as we can to get the biggest commitments we can achieve through this really important climate conference. The world has only this decade to raise its ambition to prevent a level of global heating that the scientists say would be irreversible and lead to potentially runaway, uncontrollable effects that would lead to climate breakdown. None of us, wherever we live, want to see that for our children or our grandchildren. So it really does come down to what this meeting can achieve here and now, and the targets and the ambition, and raising the ambition level in the immediate future to ensure that we don't end up in that world of climate breakdown, which the scientists say we will end up in if we don't take greater collective action. So thank you for listening to me today. I'm very proud and pleased that the Tanzanian government has recently increased its ambition, and I want to congratulate them for doing that. That is an incredibly courageous step that they've taken, and through that they are signaling to the rest of the world that Tanzania is a country that wants to take serious action, that takes climate change seriously, and will be very much in the market for financing, climate financing, to bring forward the infrastructure it will need to deal with this problem. Thank you very much.